Wa ala alihi wa sahabatihi adada sukuni wal harakati, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma akiwa rahmatan lil alamin, kwa maana akiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika tabia za Kiislamu au tabia za Waislamu ni pale ambapo tunapokutana Waislamu ni vema kupeana mawili matatu katika yale yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo yameelekezwa na kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wengi katika sisi tumekuwa ni watu ambao kwa hakika tunayapuuza mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatimaye tukajikuta tunaingia katika madhara mbalimbali na tusijue nini cha kufanya kwa sababu tumeyapuuza mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, siku mbili zilizopita tulikuwa msikiti wa pale Kisauni Mahadi, pale tumezungumza, alhamdulillahi rabbil alamin, fawaida zimepatikana zilizopatikana. Lakini kabla ya hapo tumezungumza kwa Sheikh Bahero, pia tulizungumza zikapatikana faida zilizopatikana. Insha Allah, na siku hii ya leo biidhnillah tunakusudia kuwa hapa katika msikiti wenu. Ama mada ambayo nakusudia kuifikisha katika muda huu mfupi ni mada yenye anwani inayosema limadha kathirun min arrijali yufqiduna quwwata aljimaa. Mada hii ina maana kwa nini wanamume wengi wanapoteza ile ladha wanapokuwa katika kile chakula cha usiku. Hapa nitaomba watu wazima muwe makini kidogo, maneno nitakayoyatumia yatakuwa ni maneno ya kibalagha kidogo, maneno ya mafumbo, lakini nyinyi naamini biidhnillahi subhanahu wa ta'ala mtanielewa kwa uzuri. Kwa nini wanamume wengi wanapoteza ladha katika kile chakula cha usiku? Hili ndiyo swali ambalo linahitaji kupatikana majibu. Lakini ikiwa hali hii imekutokea wewe au imemtokea jamaa yako au ndugu yako, nini anaweza kufanya ili kurejea katika hali iliyokuwa bora kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hili ndiyo somo la msingi ambalo tunahitaji Waislamu kufahamishana katika yale ambayo tumeyafahamu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hapa kuna vitu takriban vitano ambavyo vilivyosemwa na wanachuoni mbalimbali. Kwa mfano, ukimsoma bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, al-Imam Suyuti ameeleza vizuri sana dhidi ya haya mambo matano. Lakini pia ukimsoma bwana mkubwa ambaye si mwingine isipokuwa ni Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn Qayyim al-Jawziyya, naye ameyataja kwa ufasaha na kwa uzuri kabisa masala haya. Lakini leo mimi nitamgusa Dr. Muhsin Aqil katika yale aliyoyaelekeza dhidi ya mambo haya matano, alafu tumuone Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nini amefundisha ili tuweze kupata natija katika umma kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza. Ndugu zangu, tukisema vitu vitano, kitu cha kwanza kuna kitu kinachoitwa khusia, ni katika vitu vya msingi katika masala ya mwanamume. Kitu cha kwanza kuna kitu kinachoitwa khusia, yani kitu cha pili kuna kitu kinachoitwa barbakhun, nyinyi mnaita epididymis. Kitu cha tatu kuna kitu kinachoitwa alhuwaisala, nyinyi mnaita seminal vesicle. Kitu cha tatu kuna kitu cha nne kuna kitu kinachoitwa almutha, nyinyi mnaita prostate. Alafu kuna kitu cha tano kinachoitwa alqadib. Hivi ni vitu vitano vimeelezwa fasaha kabisa kwa wanachuoni, na kisha vikaelezwa kwamba vitu hivi vitano vinawezekana ikawa ni sababu ya wewe kuwa vizuri katika kile chakula cha usiku, au inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kupungukiwa na ladha wakati wa kile chakula chenyewe cha usiku. Mnanielewa vizuri hapo watu wazima? Ndugu zangu, tunaposema vitu hivi unaweza ukaona labda haya ni mambo yamekuja hivi sasa. La, haya mambo ameyafundisha Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, na nitanukuu baadhi ya vitabu, utakwenda urejee utazame katika haya ambayo nitakayoyazungumza. Kwa mfano, ukimtazama Dr. Muhsin Aqil katika kitabu chake kinachoitwa Tibbul Imami Sadiqi, hebu nenda vizuri katika suala hili utapata kuona namna alivyoeleza kwa ufasaha. Anasema yatakawanu aljihazu tanassuli lidhakar min masna'i linnutfi wa min majmu'ati min alanabibi aldaqiqati almultafa allati tawassala hadhihi an-nutfa abra sa'il almani ila alihlil au alqadib. Anasema mwanachuoni huyu, vimejitengeneza viungo vya uzazi kwa mwanamume kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kiwanda maalum ambacho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekiandaa. Hicho kiwanda kikiwa kina mkusanyiko wa misuli midogo midogo iliyoshikana yenyewe kwa yenyewe, lakini misuli ambayo sifa yake ndiyo inatembeza zile nutfa au mbegu za kiume kutoka katika sehemu zilipozalishwa hizo mbegu za kiume kuzipeleka moja kwa moja katika sehemu maalum ambayo inapatikana kwa mwanamume. Hapa hiki ni kitu cha kwanza. Lakini hii ihlil tunasema sehemu ya mwanaume ni nini? Anasema udhun intisabiyun binsibabi dami fihi, ni kiungo maalum ambacho kinapata uwezo. Natumia maneno magumu magumu kidogo, lakini nyinyi nataka muwe makini sana. Ni kiungo ambacho kinapata uwezo wa kuweza kula chakula cha usiku kwa kupatikana msisimuko wa damu inayotosha katika maeneo husika. Hali hii itakufanya wewe mwanamume kuwa vizuri zaidi katika sala zima la kuendea masala haya ya chakula cha usiku. Yani inatakiwa damu iende vizuri sana katika maeneo husika. Itapofika katika kiwango kilichokuwa bora, wewe mwanaume utakuwa vizuri sana katika sala zima la kuelekea katika kile chakula cha usiku. Lakini hapa sasa utaweza kula kile chakula na utaweza kutoa zile nutfa za kiume kuelekea katika sehemu ya rahmi, hapa ambapo sasa ile nutfa zitakwenda kuelekea katika sehemu maalum iliyoandaliwa ambayo ni sehemu ya rahmi, katika sehemu maalum ya kizazi. Sasa hivi vitu vitano ndo nataka tuvitazame sasa kwa ufasaha, namna gani vinaweza vikamsababisha mwanamume akapoteza ile ladha au akapoteza nguvu ya hicho chakula chenyewe cha usiku, na vipi huyu mwanamume inawezekana akawa anafika haraka sana katika safari hiyo ambayo yeye anasafiri, anajikuta amefika haraka sana, akimwacha mkewe tahta ruhmatil alami, akiwa katika maumivu makali. Inakuwa ni mfano wa mtu ambaye alikuandalia chakula safi tena kilichoiva vizuri chenye ladha, akakuwekea mbele yako chakula kile, unaponyoosha mkono ili uanze kuchukua chakula hicho, anakuja mtu anakiondoa. Ndivyo wewe unaweza ukamwacha mkeo akiwa katika hali za namna hiyo. Nini cha kufanya? Ndio masala ambayo tunataka tufahamishane kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaposema kitu cha kwanza al-khusiya, maana yake ni masna'u linutfi. Hii khusia maana yake ndiyo sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kama sehemu muhimu inayoweza kutengeneza mbegu za kiume. Allah ameiandaa sehemu muhimu katika khusia, ndiyo sehemu ambayo inaweza kutengeneza zile mbegu za kiume. Lakini wakati ikitengeneza zile mbegu za kiume, tunasema ni sehemu maalum pia ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kutoa zile hormonati dhukura, yani hormones za kiume ambazo zinazompambanua akajulikana huyu ni mwanamume na huyu ni mwanamke. Yani hapo ndo mahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amepajalia pakitengeneza zile hormones za kiume. Ndio maana utamuona mwanamume anaota ndevu kwa kuwa tayari zile hormones zinazalishwa katika sehemu hiyo, lakini akaonekana vile vile mwanamume haoti matiti, hana maziwa. Ni sehemu ambayo inayofanya kazi, ni maeneo hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka zile hormonati dhukura ambazo kazi yake ni kumfanya mwanaume kuwa katika hali ya tofauti na alivyo mwanamke. Pia ni moja katika kazi za msingi zinazopatikana katika kitu kinachoitwa al-khusiya. Lakini hapa hii khusia inapatikana wapi katika kiungo cha mwanadamu? Wapi inapopatikana? Khusia inapatikana katika sehemu maalum katika sehemu ya mwanadamu, hasa mwanamume ndio namkusudia hapa. Na hii khusia toka mwanamume anaumbwa ndani ya tumbo la mama, ujauzito unatunga ndani ya tumbo la mama, basi Allah subhanahu wa ta'ala katika zile hatua za uumbaji, ile khusia nayo inaanza kuumbwa toka mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Lakini inaumbwa ikiwa sehemu gani? Inakuwa kwa ndani ya mwili wa huyo anayeumbwa ndani ya tumbo la mama yake, lakini inakuwa sehemu ya juu kidogo ya figo, na itakwenda ile khusia inashuka siku baada ya siku mpaka inafikia mwezi wa 9 wa ujauzito wa huyu mama, ndio ile khusia inatoka nje ya mwili wa huyo ambaye anaendaliwa kuja katika ardhi hii. Sasa nini hikma yake? Hapa kuna swali mtu anaweza kujiuliza, hikma yake nini? Kwa nini khusia nayo isikae ndani kama jinsi ambavyo tunavyoona baadhi ya viungo vya uzazi vya kina mama vipo ndani? Kwa mfano kuna zile qanatain ambazo kazi yake ni kuzalisha mayai, zipo ndani ya matumbo ya kina mama. Kuna zile jihazu tanasuli, zile pia zipo ndani ya matumbo ya kina mama. Lakini kuna zile yani ile mirija maalum yenye kutembeza mayai, yenye kuchukua yale mayai na yasogezwe katika sehemu ya jihazul mar'a, nayo pia yapo ndani ya matumbo ya kina mama. Kwa nini khusia sasa isikae ndani ikatolewa nje? Kuna hikma ya msingi kabisa. Hikma yake ni kwamba hii khusia kuwekwa nje ya mwili wa mwanadamu, hiya anna hararata aljismi alaliya, kwamba kiwango cha joto la mwili wa mwanadamu takriban kwa hakika inatakiwa kiwe nyuzi joto zisizopungua 37 miwiyan. Hii 37 miwia ndio nyuzi joto zinazotakiwa kwa wewe mwanadamu ziwe katika kiwango cha hali ya namna hii. Hii ni hali ya kawaida kabisa. Sasa hali hii ikiwa zitakuwa nyuzi joto 37 na wakati huo ile khusia ikawekwa ndani ya mwili wa mwanadamu, maana yake la tasmah bitawalidi nutfi, haitawezekana kwa huyu mwanadamu kuweza kuzalisha zile mbegu za kiume. Kwa nini? Kwa sababu hizi mbegu za kiume zitakuwa zinaungua kutokana na ukali wa joto linalopatikana katika mwili wa huyu mwanadamu. Hali hii sasa ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzitoa zile khusia na kuziweka kharij aljismi, zikawa zinapatikana nje ya mwili wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu nje ya mwili wa mwanadamu hizi khusia zina uwezo wa kupata kiwango cha joto kisichozidi takriban nyuzi joto 35 kwenda chini. Hali hii tusaidu ala tawalidi nutfa, itakuwa ina msaada mkubwa katika kuweza kuzalisha zile nutfa katika mustawa uliokuwa bora kabisa. Kumbe hapa tunajifunza mambo ya msingi, karibu mambo matatu. Jambo la kwanza, kumbe mwili wa mwanadamu unatakiwa uwe na kiwango cha joto kinachotosha, ambapo kama kiwango cha joto kitazidi mno, maana yake inaweza kwenda kuleta madhara katika zile khusia, katika zile sehemu maalum ambazo zinaweza kuleta madhara katika zile mbegu za kiume. Ndio utaona mtu anaweza akawa na mbegu za kiume. Nikimsoma mwanachuoni mmoja anaitwa Abdul Fattah, huyu bana, kisoma hata kitabu chake kinachoitwa An-Nafsu wa Amraduha wa Ilajuha, au kitabu kinachoitwa Aljinsu baina ar-rajuli wal mar'a. Huyu bana anasema yatimu alhablu bi thalathin, mimba ina uwezo wa kutimia kwa mambo makubwa matatu. Yani ili mwana mama apate ujauzito kwa idhini ya Allah, yanatakiwa pia yapatikane mambo makuu matatu. Akasema jambo la kwanza katika hayo mambo matatu, akasema jurthumatun manawiyatun hayatun min adh-dhakr. Kwanza zipatikane mbegu za kiume, yani wale wadudu wanaopatikana katika mbegu za kiume, chromosomes, ziwe hai katika sehemu ya mbegu za kiume. Maana yake inawezekana zikapatikana mbegu za kiume ambazo zimekufa au zina maradhi au hazina uwezo wa kuendelea kuishi, zina uwezo wa kufa wakati wowote. Zikipatikana vitu hivi, maana yake ujauzito inawezekana ikawa ni mtihani kupatikana. Lakini kitu cha pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidhiha min al-untha. Huyu mwanamume pia awe na uwezo wa zile mbegu za kiume aweze kwenda kuzikutanisha na yai liloiva lilokuwa tayari, ambalo lilotoka katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai katika tumbo la mwanamama. Kwa nini amesema aweze kuzikutanisha? Kwa sababu kuna vitu takriban 13 vya msingi ambapo kama fursa itatosha tutavitaja hivyo vitu 13 ambavyo vinaweza vikasababisha ukashindwa zile mbegu kwenda kukutana na lile buwaidhatun nadija almunfasilatu min arrahmi. Lakini kitu cha tatu akasema watakunu albuwaidhatu hayya, inatakiwa lile yai pia linalozalishwa katika sehemu ya tumbo la mama liwe hai na lenye uwezo wa kuweza kurutubishwa. Maana kuna wakati kina mama wanaweza kuwa na mayai lakini hayana uwezo wa kurutubishwa, yani yamepungua vitu fulani fulani. Sasa hali ya namna hii inaweza ikamfanya mwanadamu akashindwa kupata natija ya kufanikiwa kupatikana kwa watoto. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekwisha tufundisha nini anaweza kufanya mtu wa namna hii. Ndio jambo la msingi ambalo tunahitaji kufahamishana na kuelekezana katika yale yaliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad.
Sasa tukirejea katika somo letu la msingi, ni kwamba kiwango cha joto kitapokuwa kikubwa zaidi katika mwili wa mwanamume, hii inaweza kupelekea mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, zile nutfa zitakuwa zinakufa. Kwa maana hiyo mwanamume atakuwa na mbegu ambazo si hai. Jambo la pili litakalosababisha, kutakuwa kuna vitu vinavyoitwa irtikhaul arbita. Irtikhaul arbita maana yake ni kutanuka kwa ile misuli inayoelekea katika maeneo husika, jambo ambalo litakalomfanya huyu mwanadamu ambaye alikuwa na tatizo la irtikhaul arbita, maana yake atakuwa anafika safari yake haraka sana. Ndio pale utaona anafanya maandalizi, akianza katika safari yenyewe habari imeishia hapo, abiria hawajafika wanakokwenda, tayari yeye mafuta shakata. Sasa hii ni hatari. Sasa ndio akasema mmoja katika wanachuoni, Dr. Yusuf Khattar, akasema katika masala haya, fazauju jahilu, utamkuta mume aliyokuwa mjinga, yeye anapendelea au anatosheka na haya matukio ambayo yeye yamemkuta. Mume mjinga tatizo, hana haja ya kutafuta utatuzi wa tatizo lake, huyu ni jahil. Dr. Yusuf Khatari anasema hivyo, lazima utafute namna ya kuondosha tatizo, kwa sababu ndoa nyingi zinazokufa sababu ni hiyo. Hata kama tutakuwa na ujanja sababu zingine zingine, lakini hilo ndio anasema fa baina kulli mi'atin jima'i nastakhlisu jima'n wahida na'tabirhu jima'an kamila. Katika jimai 100 zipo baadhi ya jimai ambazo, yani katika jimai 100 ni moja tu ndio ambayo tunasema imetimia au imekamilika, moja tu. Kwa nini? Kwa sababu watu hawana taratibu zinazotakiwa. Sasa ikiwa kama mwanamume atakuwa na tabia ile ya kufika haraka safari yake, na kadhalika mwanamume katika zile nutfa zake zina matatizo, hazina uwezo wa kurutubisha lile yai, nini huyu anaweza akafanya kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, hapa ndipo mahala sasa ningependa tuwe makini sana, na ikiwezekana kwa wale wenye peni na karatasi, ningependa iwe ni jambo la msingi kabisa, ili tuweze kuainisha kwa ufasaha katika haya ambayo tunayoyafikisha. Ukimsoma bwana mkubwa Abu Daud na hata ukimsoma Tirmidhi, hawa wanasema ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kwamba wanaelezea habari kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanasema annahu kana yakulu albatikha bitamri, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anakula tunda linaloitwa batikh. Batikh maana yake ni ile tunda linaloitwa tikiti maji. Katika lugha za huku zinaitwaje lile Sheikh? Ota. Haya, inshallah. Nafikiri nimeeleweka. Sasa hili tunda linaloitwa tikiti maji ni tunda ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amelielekeza katika hali ya ufasaha kabisa, ili kwa mtu kuweza kulitumia ili kuondokewa na haya mashakil au haya matatizo ambayo yamekuwa yakiwapata sana wanamume. Wanamume wengi wanapoteza nguvu wanapokuwa katika chakula husika. Wanamume wengi wanafika haraka katika safari zao, jambo ambalo litasababisha kuwaacha wake zao wakiwa tahta ruhmatil alami, wakiwa katika hali ya maumivu makali, hawajafika katika safari zao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakula batikh, le tunda la tikiti maji birutbi, alikuwa anakula pamoja na tende. Alafu akauliza sahaba, wakamuuliza Mtume, kwa nini unafanya hivyo? Akasema, yadfau harru hadha barda hadha, kwamba ili tunda linalokula asili yake ni haru, asili yake ni bardu rutabi, na itende asili yake ni haru yabis. Ninapokula tende nikala na tunda hili, maana yake tunda hili linakwenda kupunguza kiwango cha joto katika mwili wa mwanadamu, na tende inafanya kiwango cha joto kuwa katika mustawa wa hali inayotakiwa. Ndio hata ukimsoma mwanachuoni Shamsuddin ambaye si mwingine ni Ibn Qayyim al-Jawziyya, yeye anasema wa idha kana akilahu mahruran intafaa bihi jiddan, ikiwa kama anayekula tunda hili mwili wake unachemka sana, mwili wake umeongeza kiwango cha joto, basi itamsaidia sana tunda hili katika kuweka lile kiwango cha joto kuwa katika mustawa unaotakiwa. Lakini tunda hili linaliwa wakati gani? Tutaulize baadhi al-atiba. Ukiwasoma baadhi ya madaktari wanasema innahu qabla at-ta'ami yaghsilu al-batna ghasla wa yudhhibu bid-da'i aslan. Wakasema ili tunda moja katika sifa yake, yani mtu anapokuwa akilitumia tunda hili kabla ya chakula, Tunda hili litakuwa linasafisha sana tumbo, alafu jambo la pili lina uwezo wa kuondosha baadhi ya maradhi yaliyogandamana katika tumbo la mwanadamu huyo. Lakini upate kipande kimoja cha tunda hili kabla ya chakula, takriban dakika 15 au dakika 30 unapata kwanza kile kipande, alafu kisha baada ya hapo unapata chakula chako. Wengi tumezoea unakula kwanza matunda baadaye. Sasa haya mambo hajafundisha Mtume hivyo bwana. Tunakosea utaratibu. Lakini tunapopatia ule utaratibu uliokuwa sawa sawa, basi hii itakuwa ni sehemu ya ilaji, ni sehemu ya tiba katika mashakili yanayotukuta. Sasa wewe ukiwa safari yako unafika haraka, ikiwa kama wewe yani umepoteza nguvu katika wakati wa chakula chenyewe husika, basi tumia tunda hili katika utaratibu ambao tunauelekeza, lakini pia tutaelekeza kwa ufasaha zaidi pale ambapo tutapoendelea katika hali ya mada hii. Semeni inshallah. Ndugu zangu, kitu cha pili katika vitu vya msingi kabisa kwa huyu mwanamume, kuna kitu kinachoitwa albarbakhu, yani epididymis. Barbakhu lafdhatu tu'ni qanatu min hazfi tahmalu alma au tahmilu alma, wa hadha bidabt huwa wadhifatu albarbakhi. Barbakhi maana inafanya kazi gani au ni nini? Ni neno ambalo linalotumika kama vile unavyoona chombo ambacho ndani yake kinachobeba maji, na kihakika na ukweli ndivyo kazi halisi iliyo ya hii kitu kinachoitwa barbakhi au epididymis. Nini maana yake? Hiya naqlu nutfati ma'a saili alladhi tasbahu fihi min alqanayati almanawiya ila habli almanawi. Kazi yake kubwa ni kubeba na kuhamisha na kusafirisha mbegu za kiume ambazo zimezalishwa katika maeneo husika na kisha zikapelekwa katika vituo vyake vile husika na kisha zikapelekwa katika sehemu inaitwa hablul manawi, ambayo tutaiona hiyo hablul manawi na kazi zake, ili tuje kuona ubora wa tunda hili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza tuwe ni wenye kulitumia. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama analitumia tunda hili ili kuweza kumrejesha mtu katika hali ambayo ilikuwa bora. Unaweza ukashangaa ukaona ndio hili tunda tunalolijua sisi, siku zote inakuwa hivyo. Lakini lau kama angepatikana mtu mmoja mzungu anasema tunda hili linafaa, basi watu wangelikimbilia sana. Ndio siku moja tumewahi kuwa tukielezea watu faida ya tunda la tufah. Mtume anasema lau ya'lamu nnasu ma fi tufahi ma dawau mardahum illa bihi, lau watu wangejua faida zinapatikana katika tunda la tufah, basi wasingewatibu wagonjwa wao isipokuwa katika zile tiba ambazo wangezihusisha na tunda hili nalo lingehusika katika tiba zao. Hapa imetumika lau, watu wa nahwu mnajua nyinyi ni harfu al-imtinai liittifa au harfu al-imtinai sharti liwujudi jawabi, na kuna harfu al-imtinai jawabi liwujudi sharti. Maana yake kama wangejua, kwa kuwa hawajui wamepuuza, ndo maana yake. Ukisikia mtu unaambiwa kama ungekwenda ungepata, maana yake umekosa kwa sababu hukwenda, ndio maana yake. Sasa hapa anasema kama mngejua, kwa kuwa hamjui mnapuuza, ndio maana yake. Sasa ni vizuri sana haya mambo kuweza kuyaainisha ili watu waweze kujua tunawezaje kumrejea Bwana Mtume Muhammad ili tuweze kupata natija katika mafundisho yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunapoizungumza hii barbakh epididymis, mtu anaweza kujiuliza hii inapatikana wapi katika sehemu maalum katika sehemu hizi za mwanamume? Nasema yaqa'u albarbakhu ala alkhusyati min alkhalfi. Hii barbakh inapatikana katika sehemu ya khusya ya mwanamume, lakini sehemu ya nyuma katika ile khusia, lakini kwa nyuma hapa ndipo kinapatikana kitu kinachoitwa barbakh au epididymis, ambayo urefu wake ni mita 6. Hebu pima sasa wewe urefu wa mita 6, hiyo epididymis inapatikana katika sehemu yako husika. Mita 1 si tunaijua ndugu zangu, eh? Sasa ziwe 6 zile mita 6. Lakini pamoja na hali hiyo kwamba hizi mita 6 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hiyo epididymis yaltafu haula nafsihi, imejikunja sana katika utaratibu aliotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta inna tulahu dhahriya la yazidu an 6 centimetrat, imekwenda mpaka katika hali ya urefu wake katika hali ya jicho la kawaida ukitazama haizidi urefu wa sentimita 6. Hebu tazama ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sala zima la uumbaji. Yani kitu kina urefu cha mita 6, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba katika mustawa uliokuwa bora, kikakaa katika utaratibu uliokuwa mzuri, ikafikia urefu wake haifiki hata sentimita 6. Kwa nini wewe usiwe ni mja mwenye shukrani ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa hii ni epididymis, ambao sasa hii kazi yake ni nini? Tatajamau alhayawanatu almanawiya, hapa ndipo ambapo sasa hujikusanya zile chromosomes, yani wale wadudu wale wanaopatikana katika mbegu za kiume hukusanyika katika maeneo hayo. Nataka nikuonyeshe ili tunda namna linavyofanya kazi, na tuone kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takriban karne ya 7 watu wanakuja kukubali mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne hizi ndio wanakuja kukubali katika nyakati hizi ambayo ni miaka mingi sana imepita, Mtume kafundisha, leo wanakiri na wanakuja kukubali habari zilizoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema tatajamau alhayawanatu almanawiya, hapa ni sehemu ambapo hujikusanya wale hayawanatu almanawiya, wale vijidudu vinavyopatikana katika sehemu ya mbegu za kiume hujikusanya fil barbakhi, hapa katika hii epididymis, bimiati malayin, mamia kwa mamilion hujikusanya katika sehemu hiyo. Yani wale vile vijidudu vinakuwa mamia kwa mamilion hujikusanya katika sehemu hiyo husika. Kisha baada ya kukusanyika hapo katika sehemu hiyo husika, thumma tandafiu baada dhalika sabihatan fi tayarin maiyin mukawanin min ifrazati alqanawati almanawiya walbarbakhi. Kisha hapa sasa huchukuliwa vizuri katika utaratibu uliokuwa safi, na kisha zinaanza kuogelea katika asili ya maji maji ambayo yanayopatikana katika sehemu ya khusia hii ya mwanamume, kuogelea kuelekea katika sehemu inayoitwa katika zile kanawati zile, na kisha kutoa zile ifrazati pale, na kisha kuelekea katika sehemu inaitwa hablul manawi. Ni sehemu maalum ya hablul manawi. Sasa hii hablul manawi nayo baada ya zile chromosomes, hadi zile mbegu za kiume kufika pale katika sehemu ya hablul manawi, hapa sasa napo huchukua na kupeleka katika sehemu inaitwa alhuwaisala, yani seminal vesicle. Hii sasa huchukuliwa na kupelekwa pale. Baada ya kufika hapo sasa, hivi viwili hablul manawi na kitu kinachoitwa huwaisala kwa pamoja vinatengeneza qanatul qadhifa, uwezekano wa zile mbegu sasa kutoka katika hali ya kuchupa na kuruka katika hali ya juu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wat taraib. Haya ni maneno ya Allahu tabaraka wa taala. Sasa hapa tunaona huwaisala pamoja na kitu kinachoitwa hablul manawi, hivi vinashirikiana pamoja kutengeneza kitu kinachoitwa qanatul qadhifa, yani ule uwezekano wa kuweza kuruka zile mbegu na kuelekea mbele, hatimaye kwenda kukutana na buwaidhatun nadhija, lile yai liloiva ambalo lilokuwa tayari, ambalo lilotoka katika sehemu ya uzalishaji wa mayai katika sehemu muhimu inayopatikana katika sehemu la tumbo la mwanamama. Hapa itakwenda katika mustawa wa namna hii. Sasa tunda hili batikh au tunda ambalo tunalolitaja kama tikiti maji, tunda hili ni muhimu sana katika masala haya, kwa sababu mwanadamu anapolitumia tunda hili lina uwezo mkubwa miongoni mwa yale maji yanayopatikana ndani ya tunda hili kwenda kutengeneza vitu vinavyoitwa zile ifrazat, yani kina kiwango kikubwa cha kwenda kutengeneza zile ifrazat almanawi, yani yale maji maji halisi ambayo yatakayokuwa chakula cha zile chromosomes au wale vijidudu vinavyopatikana katika sehemu ya mbegu za kiume. Kwa nini? Ndio kazi ya huwaisala almanawiya. Huwaisala almanawiya ambayo tunasema ni seminal vesicle, hiya qanatun mutaarrija. Kwanza ni sehemu ambayo imepinda kidogo, lakini wataka khalfa almathanna, hii inapatikana nyuma kidogo ya kibofu cha mkojo, ndio inapatikana hapo. Alhuwaisala inapatikana nyuma ya kibofu cha mkojo, lakini hii nayo huwa inatoa asili ya maji maji. Angalia ubora wa tunda hili, nataka uone vizuri kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii nayo huwa inatoa asili ya maji maji ambayo maji yake ni muhimu sana katika kufanya kuwa ni chakula cha wale chromosomes au wale vijidudu vinavyopatikana katika mbegu za kiume. Sasa unapokula tunda hili linakwenda kutengeneza zile ifrazat. Ifrazat zinakuwa ni chakula muhimu cha vile vijidudu ambavyo vinavyopatikana katika sehemu ya mbegu za kiume. Hapa sasa inatengeneza nashati pia. Nashati maana yake vile viungo vitakuwa Vizuri zaidi katika hali ambayo ifuatayo. Tutaona tunapotazama katika kitu kinachoitwa almutha au prostate au tezi dume inayopatikana kwa mwanamume. Sasa hizi zinakuwa katika hali za namna hii. Sasa wewe usipate tabu ukaenda kununua madawa mbalimbali, hebu tumia ili tunda lilofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona faida, utaona ubora wa masala kama haya. Yani utapolitumia kwa utaratibu maalum, inawezekana ukafikia mahala ukaandika katika mlango wa nyumba yako, heshima imerudi. Si naeleweka vizuri eh? Pale katika nyumba yako unaandika heshima imerudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha namna ya kutumia tunda hili. Lakini hili ni tatizo la mtu ambaye yani ni tatizo la mtu ambaye ile kuwa nguvu yenyewe ya kuliendea swala husika kwake imekuwa hafifu, ndiyo atumie tunda hili. Kuna mtu ambaye yuko vizuri, lakini akianza chakula hicho habari hazifiki mbali. Huyu naye asaidiwe, au mnasemaje ndugu zangu, si ndio hivyo? Au sieleweki eh? Sasa huyu naye asaidiwe, kwa sababu moja katika mashakili na matatizo makubwa mno, hili nalo ni tatizo kubwa, tatizo kubwa. Anasema fa'ammatu rijal, wanamume wengi kabisa, sari'ul iltihabi shahwani, ni wepesi sana kufika katika safari zao. Wanamume wengi tuko hivyo, tuko hivyo kabisa, wala hakuna ujanja ujanja katika haya, tuko hivyo. Sasa ikiwa kama tuko hivyo, nini tunaweza kufanya kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna tuwe vizuri zaidi katika sala zima husika? Haya ni mambo ambayo yamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad. Sasa hapa ndio maana nikasema lau kama mtu anakuwa na peni na karatasi ingekuwa ni bora sana, kwa sababu angeweza kuandika vitu vya msingi na pangeweza kutumiwa utaratibu ambao tutakaoelekeza, alafu uone uhakika wa yale yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad. Hapa kuna vitu viwili katika tunda hili. Tunda hili lina zile zinaitwa hubub, mbegu zile. Zile mbegu zina maana sana zile. Nashangaa wanaokula tunda mbegu wanatupa. Yaani ni sawa sawa wale watu wanaokula lile tunaita tango. Tango lile, yani anamenya maganda yale alafu anakula lile dude la ndani. Kichekesho. Yani ile tiba yenyewe ndio ushatoa sasa, alafu unakula mabaki. Inakuwaje habari kama hizi? Sasa zile mbegu ni za msingi sana, zina uwezo wa kusaidia mambo ya aina mbili muhimu. Jambo la kwanza, kwa mtu ambaye anawahi kufika sana haraka, yani anawahi kufika haraka sana katika swala zima lile la chakula cha usiku, zile mbegu unaweza ukazichukua mbegu zile za tikiti maji ukazikausha katika jua labda, kisha baada ya hapo ukazitwanga zile mbegu. Nataka uone ubora wa tunda hili. Kwa nini kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaakulu albatikha bitamri au birutbi? Kwa nini mtume alikuwa anafanya hivyo? Anakula tende, anakula na tunda hili. Kwa nini mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hivyo? Sasa unachukua zile mbegu zile namna zilivyo, unazikausha katika jua. Zikishakauka zile mbegu unazitwanga vizuri, unapata unga wake. Ukishapata unga wake zile mbegu, unachukua na asali, takriban upate asali isiyopungua lita 1 au robo lita, inategemea na we mwenyewe namna unavyotaka. Kisha ikiwa kama ni robo lita, unapata vijiko vitatu vikubwa vya unga wa ile mbegu ya tikiti maji. Changanya vizuri sana na asali. Ukishachanganya vizuri sana na asali, tumia kijiko kimoja asubuhi, vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu usiku. Tumia hivyo vijiko vile vya chakula, vitatu asubuhi, vitatu usiku. Tumia hivyo shekhe. Ukitumia hivyo takriban kwa muda wa masiku 19 tu, alafu acha, utaona habari namna zitakavyokuwa. Unaweza kuona mahala unaambiwa mama fulani unaambiwa baba fulani punguza. Sinaeleweka vizuri hapo? Hebu kafanya utaratibu huu, alafu utaona kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Tuachane na haya masala ya madawa ambayo yanaweza kuleta madhara katika miili yetu. Hizi hazina madhara, zilizofundishwa na Bwana Mtume ni salama kwa afya na ni salama katika utendaji pia.
Maana miongoni mwetu tupo ambao hatuwezi katika chakula kile, lazima tuwe na tembe mbili tatu za yale mambo mengine mengine yale. Siyataji mimi, siyajui, lakini nyinyi mnajua zaidi. Inawezekana kuna wenzangu katika sisi tunajua zaidi yale mambo, yale tembe mbili tatu ya yale mambo yetu yale. Sasa hii ni hatari shekhe. Hebu tumrejee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya ni katika masala ambayo ni vizuri zaidi kufahamishana. Lakini tunda hili hili lina kazi nyingine, zile mbegu zake. Kazi ya pili ya msingi kabisa, kuna watu wana maradhi ya ribo, pumu, labda katika baridi anakuwa katika hali za namna hiyo. Mbegu hizi zina maana sana ndugu zangu, zichukue zile, ziunguze, upate jivu lake lile, alafu zisage vizuri lile jivu lake. Ukipata na buni ya kahawa ni nzuri zaidi, unachanganya pamoja, unasaga vizuri kabisa, alafu unachanganya na asali, unamsubiri wakati ule mtu ameshikwa sana hiyo hali, ndio mpe kijiko kimoja. Kwanza ukimpa kijiko kimoja pale pale, dakika mbili nyingi ile hali itamwacha, alafu ana uwezo wa kukaa takriban miaka 5 hiyo hali hajaiona, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya mambo ni mambo ya msingi sana, tunahitaji kufahamishana, kuelekezana na pia kujuzana, lakini pale ambapo tunapata fursa ya kuyafanya haya. Sasa kwa hiyo unapotumia tunda hili una nafasi kubwa sana kujiweka katika hali ambayo ilikuwa bora. Lakini kitu cha tatu tukasema ni hii huwaisala, bimaana seminal vesicle, hiya qanatun mutaarrija, ambayo hii tukasema inapatikana khalfa almathanna, nyuma kidogo ya kibofu cha mkojo, na hii kazi yake huwa inatoa asili ya majimaji, ambayo majimaji haya yanakuwa ni chakula kwa wale hayawanatul manawiya. Lakini kitu cha nne, kuna kitu kinachoitwa almutha, yani prostate, hiya ghuddatun taqau asfala almathanna. Hii ni sehemu ambayo inapatikana chini ya kibofu cha mkojo. Ile tumesema inapatikana sehemu ya kibofu cha mkojo kwa nyuma, hii inapatikana chini ya kibofu cha mkojo. Lakini hii kazi yake sasa ni kutengeneza nashati kwa wale hayawanatul manawiya. Nashati manake wanakuwa changamfu na wanakuwa na haraka, yani wanatamani tamani kufanya zile habari zenyewe husika. Sio hapo naeleweka vizuri eh? Wa hayawanatul manawiya. Kwa kazi ya hii sasa ni kutengeneza tanshit. Kwa hiyo pale unapokula tunda hili likaenda kutengeneza zile ifrazat katika sehemu ya huwaisala, seminal vesicle. Hii sasa inatengeneza kitu kinachoitwa moja kwa moja inasafirisha zile ifrazati, zinatoka pale zinaelekea katika sehemu ya kitu kinachoitwa mutha, bi maana tezi dume hii. Hii tezi dume sasa inatengeneza nashati, ndio unamuona mwanamume anakuwa yuko vizuri zaidi katika swala zima lile la chakula cha usiku. Kwa nini tuache tunda hili? Na kwa nini tulitumia ndivyo sivyo? Yaani mtu anakula kesha shiba, anasema sasa wakati wa tunda. Sio tunda alafu nile, nile kwanza alafu nitakula tunda baadaye. Sasa haya mambo ndugu zangu ni mambo ya msingi sana, tunatakiwa kuweza kuyafahamu kwa ufasaha na kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naamini shifa itapatikana kwa huruma yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sheikh, ukifika wakati wa adhana utaniambia. Naam. Lakini kitu cha tano tukasema kuna kitu kinachoitwa al-qadhib. Qadhib ni maeneo yenyewe husika. Maeneo yenyewe husika haya huwa al-juz'u at-tanassuli al-bariz, ni sehemu maalum ambayo inayoonekana kwa huyu mwanamume. Wa huwa udhu al-intisabi, nacho ni kiungo ambacho kinachofanya kazi vema binsibabi dhammi fihi, kwa kule kwenda msisimuko wa damu inayotosha katika maeneo husika. Sasa hapa unaweza kujiuliza huyu anakosaje, anawezaje kufika haraka? Kumbe ni kutanuka kwa ile misuli. Misuli ikishatanuka katika maeneo husika, hali hii itamfanya huyu mwanamume atakuwa ile hali yake au safari yake anasafiri kwa haraka na anafika katika hali ya haraka zaidi, jambo ambalo ni hatari katika maisha ya ndoa ya mtu huyo. Ni hatari, hatari iliyokuwa kubwa, kwa sababu usipokimbiwa wewe unaweza ukawa unasaidiwa na jirani. Sinaeleweka vizuri eh? Anawezekana kwa kuna jirani kazi yake kutoa msaada, tena msaada wake anasubiri wakati wewe haupo. Wewe ushaona msaada wa namna hiyo? Yaani mtu kazi yake kusaidia wakati wewe haupo, uko safari, yeye ndo anatoa msaada nyumbani. Ukija kama wajuani vile. Sasa ni hatari sana.
Ukiuliza nini, ni wewe umeshindwa kuwajibika vizuri. Hebu tumrejee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaweza kuwajibika vema kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya yakizingatiwa vizuri, tukala tunda hili katika utaratibu ambao unaotakiwa, hii itatupelekea kufanikiwa, itatupelekea kufaulu, itatupelekea kuwa katika mustawa ambao uliokuwa bora. Lakini miongoni mwetu sisi pia wapo watu ambao wana mashakil, wana matatizo makubwa sana katika swala zima hili la chakula cha usiku. Takriban tukianza kupeana mtihani hapa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad, swala hili unapotaka kuliendea unaanzia wapi, unaishia wapi? Tukipeana mtihani hapa shekhe, inaweza kuwa mtihani mkubwa. Kuna wengine pale pa kuanzia ndo tunaishia, yaani ndio ukweli ulivyo. Na wengi katika sisi tunajua ili swala ni swala la fitra, yani swala la maumbile, kwa maana umezaliwa tayari unajua. Si kweli. Ili swala ni ilmu maalum, na ilmu maalumu haswa inatakiwa mtu akae darasani asome kabisa kwamba anaanza hapa naishia hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fuddilatil mar'atu ala ar-rajuli bi 99 juz'an min al-ladha walakinna Allaha alqa alayhinna al-haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawakina mama wao wamepewa takriban asilimia 99 au 99 za ladha katika chakula hicho cha usiku, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa haya, wana aibu sana wale. Sasa jiulize wewe, ulishawahi kufikia katika zile hata 10 katika hizo 99 zilizosemwa na Bwana Mtume? Ulishawahi? Utakuta tunafanya ubabaishaji katika sala muhimu. Ndio tabu iko hapo. Hapa wanachuoni wamesema masala kwa ufasaha. Kuna vitu vinavyoitwa kaifiyat, kuna vile vitoshelezo vyake muhimu, kuna zile adabu zake muhimu, lakini kadhalika vile vile kuna namna zile ambazo zilizoelekezwa kiufasaha katika kuliendea sala katika mustawa ambao unaotakiwa. Haya mambo sio mambo ya kusema ni mambo ya fitra, maumbile, kwa maana mtu kaumbwa anajua, kazaliwa anafahamu. La, bali maelekezo ni muhimu kufuata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza sana kwa sisi wanamume tunapokuwa katika kile chakula cha usiku alafu tukatosheka kisha tukawacha wake zetu. Mtume amekataza, amesema kama jinsi ambavyo wewe ulivyokidhi haja yako, basi na yeye ana haki ya kukidhi na yeye haja yake. Tena kuna mtu mwingine baada ya habari husika, yeye kaisha shiba, anageuka kabisa, anamgeuzia mgongo mkewe. Subhanallah, huu ni mtihani uliokuwa mkubwa. Wewe unaweza kuona kama ni mambo madogo madogo hivi, lakini ndio yanakuharibia haya. Na kuna mtu mwingine anaridhika safari yake, kisha safiri mara moja, hana tena uwezo, anaridhika na hali ya namna hii. Hapana, lazima tutafute suluhisho ya hili tatizo ni nini, na ni lazima tumrejee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanuni ya miili ya kina mama inakuwa na uwezo wa swala hili zaidi mara 99 zaidi kuliko mwanamume. Sasa usipofanya maandalizi vizuri, kila siku wewe utakuwa unaishia katika swala la kutofikia katika hali husika, na hali hii inaweza ikaleta madhara yafuatayo. Jambo la kwanza, ikiwa huyu mwanamume atakuwa anakula chakula hicho cha usiku na mkewe katika hali ambayo huyu mke afiki vizuri katika safari yake, hii inaweza ikatengeneza vitu vikubwa viwili. Kwanza, inaweza kutengeneza kitu kinachoitwa alghaziratul gamida. Algharizatul gamida, yani zile hisia za mwanamama zinaweza zikaganda zikawa katika hali ya namna hii, hali ambayo inaweza kumpelekea huyu mwanamama akawa hahisi chochote anapokuwa katika chakula cha usiku. Ndio utaona unaambiwa mimi sijisikii chochote, yani naona tabu tu katika sala lenyewe husika. Kwa nini? Kusia zile ghariza zishakuwa gamida, zishaganda. Na hali hii sasa inaweza kuleta madhara makubwa ya aina mbili. Jambo la kwanza, inaweza kutengeneza kitu kinachoitwa uqmun au uqrun, ugumba au utasa kwa huyu mwanamama. Kwa nini? Kwa sababu kama jinsi ambavyo unavyojiona wewe kuna baadhi ya vitu fulani vitoke, ndivyo na yeye hivyo hivyo kuna baadhi ya vitu natakiwa vitoke. Si inaeleweka vizuri hapo?
Sasa panafanywaje mpaka hii hali iwe katika mustawa huu? Hapa ni sehemu ngumu sana. Katika darsa kama hizi zilikuwa zinahitaji kabisa papatikane semina maalum ya watu wazima peke yao, ndio paelezwe pale, kwa maana pataanziwa hapa na kuishia hapa. Nikiwasoma wanachuoni wamebainisha mambo haya kwa uzuri mno. Yupo mwanachuoni mmoja anasema takriban zipo sehemu kwa mwanamama zisizopungua 41 zinatakiwa wewe mwanamume uzifahamu. Msome bwana mkubwa mmoja anaitwa Dr. Yusuf Khattar katika kitabu chake. Lakini si huyo tu, nenda kamsome bwana mkubwa ambaye si mwingine isipokuwa ni Dr. anaitwa Abdul Basit Muhammad As-Sayyid. Amesema kwa uzuri sana katika masala. Yeye anasema kuna sehemu takriban 71. Huyu bwana mkubwa anasema zipo 41, anasema zipo 71. Ni darsa maalumu hili. Lakini hizi sehemu zote lazima upate kuzifahamu, unaanza wapi, unaishia wapi. Ndio maana nikasema tukipeana mitihani hapa inawezekana ikawa kituko. Yaani shekhe ubana anatuletea mambo ya ajabu kabisa huyu bwana. Miaka 40, miaka 80 mimi najua haya mambo, leo tumekuwa hatujui. Sio hamjui. Tunafahamu vizuri sana. Isipokuwa ni kwamba ili swala lifanyike katika hali ya maarifa. Kwa hiyo ili tuwe katika hali ambayo ilikuwa bora kabisa. Ndugu zangu, tunaporejea katika swala zima, limadha kathiru min arrijal yufqiduna quwwata aljimaa, kwa nini wanamume wengi wanapoteza hizi nguvu? Mmoja ni hayo, lakini miongoni mwa mambo ambayo pia anaweza kusababisha ni mtu kuwa na maradhi ya sukari. Sukari nayo ni hatari sana katika swala zima hili. Nguvu zitapotea, atakuwa mwanadamu katika hali ya namna hii. Jingine, ziada ya mafuta. Yaani mtu anapokuwa mnono zaidi ndio jinsi ambavyo pia uwezekano wa kulifikia swala husika kwa uzuri zaidi unazidi kupungua. Tena baadhi ya wanachuoni wakasema hata zile nutfa zake ubora wake unazidi kupungua. Mmoja katika mambo ambayo yanaweza kusababisha katika hali ya namna hiyo, maana yake ni ziada ya mafuta katika sehemu ya tezi dume. Mafuta yakizidi sana katika sehemu ya tezi dume yanaweza kwenda kugandamiza misuli maalum ambayo kazi yake inapitisha zile nutfa za kiume. Hali hii itamsababisha huyu mwanadamu, itasinyaa ile mishipa, itapelekea baadhi ya mishipa pia inayoelekea katika sehemu husika nayo pia itasinyaa. Ikisinyaa mishipa hii itasababisha madhara yafuatayo. Moja, itaanza kumpelekea huyu mwanadamu damu haitakwenda sawa sawa katika hali inavyotakiwa kwenda katika sehemu zile husika. Kwa kuwa damu itakuwa haiendi sambamba katika sehemu husika, hali hii itampelekea huyu mwanamume nguvu zake zitaanza kushuka siku baada ya siku. Ndio utajiona matukio haya yanakutokea ukiwa katika chakula kile cha usiku, katikati ya chakula chenyewe mambo yanashindikana. Wakati mwingine anaandaa vizuri, maandalizi yake yanakuwa mazuri, anakuwa yuko vizuri, akianza tu katika chakula chenyewe habari zimeishia hapo. Kule kwetu alikuwepo bwana mkubwa mmoja, alipatwa mtihani mkubwa sana katika swala hili, lakini kisha tukamwelekeza, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia shifa. Ilifikia yule bwana ili aweze kula chakula cha usiku, inatakiwa akae alete hisia takriban kwa muda mrefu sana. Alafu sasa zile hisia zinapokuja, anamwita mkewe mpaka atoke mahala alipo afike pale, habari zishaharibika. Mpaka anamwambia mkewe, nimekwambia usikae mbali, kwa nini unakaa mbali bana? Hebu nieleweni vizuri hapa. Anamwambia hivyo kutokana na nini? Mambo yashaharibika. Mtihani mkubwa ni mtihani mzito sana huu. Sasa ikafikia mahala anamwambia usikae mbali, mimi ninavuta hisia zikija vizuri, nikwambia tu fulani njoo basi haraka sana. Lakini ikafikia mahala anamwambia usivae hata nani hino. Unaeleweka vizuri eh? Usivae kwa sababu mpaka ufike mahala uvue hiyo, nishaharibikiwa. Sasa ni mtihani mkubwa. Ukifikia hapo shekhe, ni mtihani mkubwa.
Lakini huyu nini tatizo? Mtu huyu nini tatizo? Lazima paeleweke tatizo. Ndio maana namsoma mara nyingi sana mwanachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah au rahmatullahi alayh. Huyu bwana ameeleza vitu vya msingi sana. Hata ukimsoma Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Tibun Nabawi amesema vizuri sana katika swala zima husika. Akasema cha kwanza kwa mtu ambaye alikuwa mtabibu alikuwa bora, kwanza anatakiwa ajue maradhi. Huo unajua haya maradhi, ujue chanzo chake, chanzo cha maradhi ni nini. Ukishajua chanzo cha maradhi, ujue kiwango cha maradhi. Haya maradhi mpaka sasa kiwango chake ni kipi? Alafu pia ujue umri wa maradhi, umri wake. Toka haya maradhi yamemsibu huyu mwanadamu mpaka leo, umri wake ni umri gani? Lazima ujue hivi vitu. Anasema ukishafahamu hivyo sasa ndipo utajua dawa inayotosha kutokana na kiwango cha umri wa maradhi ya mtu huyu na kutokana na kiwango cha maradhi ya mtu huyu. Vikipatikana vitu hivi, ndipo hapa penye siri ya yale maneno yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, likulli da'i dawaun fa idha usiba dawa'u da'i bari'a biidhnillah. Ndio siri yake inapatikana hapa. Akasema hapa ndipo penye siri ya maneno ya Mtume aliposema maradhi yote yana dawa zake, yote kwa ujumla wake yana dawa zake. Lakini panapopatiwa dawa ya maradhi husika, mtu atapona kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atapona tu kwa idhini ya Allah, kwa kuwa tayari imepatiwa dawa ya maradhi husika. Sasa lazima kuwa makini sana katika mashakili kama haya. Kwa hiyo ziada ya mafuta nayo ni sehemu hatari ambayo inaweza kumsababisha mwanadamu kumziwia kutofikia katika hali yake husika kwa mujibu wa namna miili yetu namna ilivyo. Itasinyaa ile. Lakini moja pia katika mambo hatari, wengi katika sisi wapo ambao tunafanya kazi au shughuli ambazo zinahitaji sana akili na fikra sana. Hii nayo ni hatari pia katika maisha mazima ya swala husika. Yaani ukiwa unafanya kazi ambayo inakuhitaji sana kutumia akili sana, muda mrefu akili inatumika sana katika swala hilo, ya katika kazi zako, una hatari ya kusibiwa na mashakil haya. Kwa sababu moja katika vitu vya msingi ili habari ziende kuwa sawasawa katika ubongo wa mwanadamu, hapa napo pana kazi kubwa sana. Kuna markazu maalum, kuna kituo maalum, kazi yake ni kuripoti hisia. Hisia zile zikishachukuliwa zile hisia zikaenda vizuri mno, sasa pale panatumwa kiwango cha damu chenye kutosha kuelekea katika maeneo husika. Kile kiwango cha damu kikienda katika hali iliyokuwa bora, hapa mwanadamu atakuwa katika mustawa uliokuwa safi zaidi. Ndio akasema moja katika sehemu za msingi katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu moyo unapokuwa unafanya kazi zake zile za kusukuma damu katika mwili wa mwanadamu, una kazi kubwa sana. Sintahitaji leo kuzungumza zile habari za huu moyo namna unavyosukuma zile damu mpaka kuja kufika katika hali za namna hiyo. Lakini ubongo nao unahitaji kiwango cha damu cha kutosha ili kuweza kutoa fasili zilizokuwa sawa sawa. Kwa mfano, kwa siku ubongo unatakiwa damu ipite katika sehemu zake takriban lita 1000 kwa siku. Lita 1000 kwa siku unapita pale, yani inapita pale damu katika ubongo wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndipo panaweza kufanya kazi zake katika mustawa uliokuwa bora. Sasa iwapo kama damu itakwenda chini ya kiwango, inaweza kutengeneza vitu vifuatavyo. Kwanza, takasala dimaghu an adai amalihi, itapelekea ubongo utaanza kushusha utendaji wake uliokuwa bora. Na ubongo ukishusha utendaji wake, sio mpaka kwako wewe utasalimika, mpaka kwako wewe pataharibika pia. Na nielewa nikitumia kwako Yani pale nyumbani kwako pataharibika pia. Lakini pia kama damu itaacha kwenda katika ubongo wa mwanadamu takriban katika muda usiopungua sekunde 10 tu, hii itamsababishia mwanadamu atapatwa na kitu kinachoitwa ghaibuba. Yani ndio utaona anatikisika mwili mzima hivi, ndio ghaibuba hiyo, anatikisika mwili mzima. Hii maana yake damu imeacha kwenda katika ubongo wa huyu mwanadamu takriban sekunde kadhaa. Hatari kubwa kama itadumu hali hiyo kwa muda wa dakika 3 mpaka dakika 4. Hii inaweza ikapelekea zikafa zile zinazoitwa khalaya dimaghia, chembe chembe hai zinazoishi katika ubongo wa mwanadamu. Na zikifa hizi, na wewe uhai wako ndio umefikia mwisho. Sasa inatakiwa pia damu iweze kutembea katika mustawa wake uliokuwa bora. Baadhi ya miili yetu pia ipo miili ambayo inatengeneza ziada kitu kinachoitwa Balghami, yani ziada ya baridi katika mwili wa mwanadamu. Ipo miili yetu inafanya hivyo pia. Ikitengeneza ziada ya baridi, hii inaweza ikaenda kuleta madhara katika kitu unachoita kuriyatu damu, ule mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu. Na wenyewe nao una uwezo mkubwa kabisa pia kusababisha huyu mwanadamu kuwa katika hali ya kutofikia kile chakula cha usiku katika mustawa uliokuwa bora. Ndio tunasema tumrejee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shifaa itapatikana, tutarejea kuwa katika hali ambayo iliyokuwa bora kabisa. Na darsa kama hizi ziwe ni muhimu sana katika kufundishana, kuelekezana na kufahamishana juu ya mambo mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo daktari wa madaktari wote duniani. Hakuna ambaye anaweza kumfikia. Mmoja katika wanachuoni Muhammad Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, yeye anasema katika miongoni mwa tiba ambazo yeye amesoma katika vyuo hivi vya kidaktari, akasema miongoni mwa vitu ambavyo alivyoweza kugundua kwamba katika swala zima la udaktari watu hawajafikia isipokuwa ni 20% tu. 20% tu ndo wamefikia katika masala mnaona ya maradhi sio mnatibu. Akasema miongoni mwa maradhi ambayo watu wamekuwa ni mtihani, akayaorodhesha. Akasema maradhi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha na tiba zake zinapatikana kwa Waislamu peke yao, hakuna watu wengine wenye kuweza kupata tiba hizo. Kaorodhesha bwana mkubwa huyu, ni doktor, ni profesa pia. Ameyasema maneno haya kwa ufasaha kabisa kwamba yapo baadhi ya maradhi ambayo madaktari wameshindwa kabisa, lakini suluhisho ya maradhi hayo yanapatikana katika dini ya Kiislamu. Ndipo utakuta suluhisho ya hayo maradhi ambayo ameyaorodhesha hapa, ambapo nami nitataja machache katika mengi ambayo ameyaorodhesha huyu bwana mkubwa katika masala haya. Na nukuu baadhi ya maneno ambayo anasema. Anasema wal atibau aladidin, maana hii habari ni ndefu kidogo, naanza tukati. Anasema na madaktari wengi wengi kabisa kwa wingi wao ambao wamekuwa wakitumia baadhi ya madawa, tena madawa ya majani pamoja na madawa ya miti iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nimetambua pia, anasema alimtu minhum annahum bil adwiyati alkimyawiya ajizuna an ilaji mu'dhami al-amradi. Anasema nimefahamu ya kwamba wengi katika wale wanaotumia madawa yenye kemikali wameshindwa kutibia au kutibu maradhi makubwa, tena maradhi hatari katika afya na maisha ya mwanadamu. Wa anna al-amrada, na kwamba ya maradhi asbahati muzmina, yamekuwa ni ya muda mrefu mno. Wa annahu yatimu taskinu a'radhi al-maradhi faqat, kwamba wamekuwa na uwezo wa kutuliza tuliza tu baadhi ya maradhi, lakini sio kutibu kabisa. Wamekuwa na uwezo wa kutuliza tuliza baadhi ya maradhi, si kutibu kabisa. Jamani, nikuulizeni swali nyinyi, kuna watu wana maradhi ya sukari, kweli si kweli? Mnishasikia hospitali gani imetangaza dawa ya sukari? Si tunayo. Zaidi ya unapewa insulin zile unatumia, ndio inakuwa dawa zako za kutumia kila siku, sivyo? Ndivyo eh? Hakika. Sasa huyu bwana mkubwa anasema hivyo, akasema mathalan, mfano atibau al-amrad al-batina, mfano madaktari wa maradhi ya ndani ya mwili wa mwanadamu, madaktari wa maradhi ya ndani ya mwili wa mwanadamu, anasema alimtu minhum annahu la yujadu ilaju lilqulun alasabi. Akasema moja katika vitu hatari nimefahamu hawana kabisa kwa watu ambao walosibiwa na maradhi katika sehemu ya utumbo mdogo ambao uliotengeneza kansa. Kansa ya utumbo mdogo ukiwa nayo katika hali za sasa katika hospitali zetu, wewe unaondoka tu. Akasema hivyo. Lakini akasema walqurhatu walhumuda, na mpaka sasa wanasumbuka sana na dawa ya vidonda vya tumbo na gesi iliyozidi katika tumbo la mwanadamu. Wanasumbuka sana mpaka sasa. Bado wanasumbuka sana na habari kama hizo. Lakini sio hilo tu, wa fairusatul kabidi, na Vile virusi katika sehemu ya ini vinaweza kusababisha cirrhosis ya maini, maini yakatoboka yakawa na vijitobo au yakasinyaa. Bado wanachemka hapa, lakini nitakwambia kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini wewe unaweza kufanya. Tusemeni inshallah. Lakini sio hilo tu, akasema wataalifu alkabidi, na hata kwa yule mtu ambaye ini lake linaelekea kufeli, hapa wanachemka pia. Wasamna, na hata swala zima la mtu kuwa mnene sana, anataka akonde sasa apate hali yake, yani awe vizuri, asiwe mnene sana, hapa wanachemka pia. Akasema wanahafa, lakini mtu mwingine akiwa amekonda sana anatakiwa anenepe, bado kuna kubahatisha bahatisha tu. Wadhughtu dami wa sukar, na vile vile na ile kansa ya damu au shinikizo la damu pamoja na sukari, hapa wanachemka pia. Lakini akasema tibaul jildia, sio hao tu, hata wagonjwa wa maradhi ya ngozi nao yapo mambo mengi sana wanachemka. Alimtu minhum annahum lam yataallamu bikulliyati tibbi illa ilaj, hawakujifunza. Anasema mimi nimefahamu hawa watu hawana wanachojua katika waliojifunza katika vyuo vya kidaktari isipokuwa ni 20%, ni asilimia 20 tu. Yani wanajua ni asilimia 20 tu ya matibabu, 80 yote hakuna kinachojulikana isipokuwa kwanza wamrejee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya yapo mambo mengi sana ambayo tunahitaji kufahamishana. Siku moja nikimalizia mkasa huu na muda naona unakwenda, tulikuwa takriban, huu ni mwaka wa 4 sasa, hapa Dar es Salaam Tanzania, hospitali ya taifa pale kuna chuo kinachofundisha masala ya kidaktari. Pale tulikuwa sisi ni miongoni mwa watu ambao tunao mara nyingi sana huwa tukialikwa katika sehemu mbalimbali, hasa kuelezea tiba kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo tumealikwa pale, wakiwepo wanafunzi wa Kiislamu wanahitimu katika masomo yao. Sasa sisi ni miongoni mwa wageni ambao tulioalikwa pale ili kwenda kuelezea tiba kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini wakiwepo vijana wa Kiislamu pale na vile vile wakiwepo wengine ambao si Waislamu, wote wamehudhuria pale kuja kusikiliza pia katika yale ambayo sisi tutakayoyaeleza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Alipatikana mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mr. Paulo. Huyu Paulo yeye ni daktari bingwa wa masuala ya watoto. Hapa naomba uwe vizuri ili tuone mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu sote kwa ujumla turejee kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaona natija iliyokuwa kubwa kabisa. Yule Bwana Paulo yule, yeye ni daktari bingwa wa watoto, lakini alipatwa na maradhi. Maradhi aliyompata huyu bwana mkubwa, alikuwa anaumwa sana na mguu, bimaana katika mguu wake wa kulia ulikuwa unauma sana kama vile kuna moto unatembea kwa ndani. Lakini huyu bwana akiwa katika hali ya namna hii, akafanyiwa vipimo pale Muhimbili, ikaonekana hana tatizo. Ikaonekana bado vipimo vyetu sisi ni hafifu, huyu bwana achukuliwe apelekwe India. Sote tunafahamu kwamba India ni moja katika sehemu yenye matibabu bora zaidi duniani, kweli si kweli? Inafuatiwa na Ujerumani, Stuttgart huko. Sasa haya ni katika masala muhimu kabisa. Sasa yule bwana akaona, ikaonekana apelekwe India. Akaenda India nako akafanywa vipimo, bahati mbaya hakukuonekana maradhi yanayomsibu, lakini anaumwa. Sasa akapewa dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu au kutuliza tuliza maumivu. Nataka nikufundishe vitu vya msingi sana ambavyo hata wewe unaweza ukaenda kufanya nyumbani ikawa ni sababu ya kupata nusura kwa idhini ya Allah. Tusemeni inshallah. Ndugu zangu, huyu bana alipofanywa vipimo havikuonekana maradhi. Baadaye yule bana akaja akaambiwa kwamba inatakiwa urejee nyumbani kwa sababu hatuoni maradhi, wakampa dawa za kutuliza tuliza maumivu. Yule bana amerejea nyumbani, kiasi ambacho amefika nyumbani amekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili ndio tunafanya sisi semina hiyo. Yule bana akaona ni bora auhudhurie pale, akahudhuria katika ile semina. Tulikuwa tukizungumzia matunda ya aina mbili, tunda la ruman linaloitwa komamanga, sijui kwa lugha ya huku linaitwaje au linafahamika eh? Hivyo hivyo eh? Naam. Na tukawa tunazungumzia tunda la tufah au apple ile.
Pia tuliyazungumza haya kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati tukizungumza haya matunda na namna zake, yana madini gani haya? Haya matunda yamehifadhi kiwango gani cha zile ambazo zinazoitwa yani madini yale na nini? Je, ina kiwango gani na inaweza kufanya kazi vipi katika miili ya mwanadamu? Tukizungumzia hayo, basi yule bwana akasema, akatusikiliza, mwisho akasema, kwa namna nilivyosikia mlivyoyazungumza haya, nyinyi inawezekana ikawa ni msaada kwangu mimi. Tazama, mtu sio Muislamu huyo, lakini anasema, anawaambia Waislamu, inawezekana nyinyi mkawa ni msaada kwangu mimi. Tukamwambia tatizo lako ni nini? Akatoa kidogo suruali katika mguu wake. Tukaona mguu ushaanza kunywea kutokana na hali ya maumivu namna anavyoyapata yule bwana. Akasema, mnaweza kunisaidia vipi katika sala hili? Tukamwambia kwanza sisi tumemsoma mwanachuoni Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i ad-Dimashqi Ibn Qayyim al-Jawziyya. Yeye anatuambia kwanza inatakiwa ujue maradhi na chanzo cha maradhi. Kwanza tunataka tujue tatizo lako limetokana na nini. Akasema mimi ni mguu wangu tu unauma. Tukamwambia kwa tunavyofahamu sisi tatizo hili limeanzia katika sehemu ya sulbi, uti wa mgongo. Akasema mimi mgongoni sina tatizo, niko vizuri, ni mguu tu ndo tatizo langu. Tukamwambia tunavyofahamu sisi ni katika uti wa mgongo ndo penye tatizo. Yule bwana ikabidi sasa tukamshauri sisi, tukamwambia hebu hawa jamaa zako madaktari wenzako hawa, hebu waambie wakufanyie x-ray kwanza katika uti wa mgongo. La kama itakuwa tatizo hakuna, basi tutaangalia namna nyingine ya kufanya. Yule bwana wakamfanyia x-ray, wakamwambia madaktari wenzake, umeona tatizo hii hapa. Yule bwana anashangaa, nyinyi haya mambo mmeyajuaje? Mimi nimefanywa vipimo haikuonekana hii, nyinyi mmefahamu vipi haya masala? Tukamwambia sisi tumemsoma Bwana Mtume Muhammad karne ya 7, anasemaje? Tukamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye anatueleza katika mwili wa mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa ghudhurufia. Ghudhurufia ni mifupa laini inayopatikana baina ya mfupa na mfupa, zimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kuzuia istidam, mgongano na msuguano baina ya mfupa na mfupa, ambavyo kama vitasuguana hivi vinaweza vikaleta hatari na maumivu makali kwa mtu mwenye tatizo hilo. Sasa pia katika uti wa mgongo zipo zile ghudhurufia ambazo pia zinazuia istidamu zile. Kwa hali namna hii, kwa kuwa mwili wa mwanadamu ukitengeneza mfumo wa joto kali, hii inaweza ikamsababishia mwanadamu zile ghudhurufia zikatafunwa, zile zikalika, na zikilika hizi zinaweza kusababisha hali ifuatayo. Katika uti wa mgongo kwa ndani, katika ule uti wa mgongo wenyewe kuna vitu vinavyoitwa aslaku telegrafia, ambazo zile aslaku telegrafia ni kama yani misuli maalum ambayo sifa yake hiyo imekuja kuunga katika sehemu ya gamba la ubongo kwa huku nyuma, alafu kisha imekuja katika mwili kupitia katika uti wa mgongo. Alafu hii sasa kazi yake moja katika mambo ya msingi ni kuhakikisha kwamba inatengeneza mawasiliano katika mwili wa mwanadamu, lakini pia inasafirisha kiwango cha umeme kinachotumwa katika mwili wa mwanadamu, bimaana almaujatul kahrabaiya. Kwa nini? Kwa sababu kila sekunde 12 inatakiwa mwili utume kiwango cha umeme katika sehemu ya dimaghi ya ubongo wa mwanadamu ili kutengeneza nashati katika sehemu ya ubongo. Alafu ubongo nao utatuma kile kiwango cha umeme kitarejea tena katika mwili wa mwanadamu. Sasa kwa kuwa zile ghudhurufia zimeliwa, na baada ya kuliwa zile ghudhurufia katika hali namna hii, sasa zile aslaku telegrafia zimegandamana. Hali hii kiwango cha umeme kinachopenya kuelekea katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu kinakuwa ni kidogo. Hali hii ndio inakutengenezea hali ya namna hiyo, unahisi kama vile kuna moto unaotembea kwa ndani. Yule bwana akasema, kama naanza kukuelewa sasa. Akamwambia utaelewa tu. Haya ni ya Bwana Mtume Muhammad, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo tunamthibitishia Qur'ani katika mwili wake. Sasa baada ya kuyasema haya, yule bwana akasema, hapa nishakueleweni, sasa nifanye nini ili niweze kurejea katika hali ya afya yangu? Tukamwambia hapa inatakiwa uchukue tunda hili la ruman, komamanga hili tena, ukipata alhamid inakuwa ni aula sana, bichi ambalo halijaiva ni bora zaidi kuliko liloiva. Sasa lile chukua pamoja na tufaha, twanga haya matunda kwa pamoja, kisha ukishatwanga kwa pamoja ya hifadhi, bimaana ule unga wake uweke katika sehemu yenye kimvuli, utachuja yale maji, Baada ya hapo utabakia ule unga, usiuanike juani, utakuwa umepoteza kila kitu. Anika katika sehemu ya kimvuli. Baada ya hapo, kisha chukua kijiko kimoja cha ule mchanganyo wa ule unga, chemsha katika glasi ya maziwa. Chemsha katika glasi ya maziwa, alafu kunywa asubuhi, kunywa jioni. Fanya hivyo takriban kwa muda wa masiku 33. Yule bwana akafata utaratibu huo. Akaanza siku ya kwanza, ya pili, inafika siku ya 19, yule bwana anatupigia simu, anasema kila ninavyozidi kutumia ndivyo ninavyoona maumivu yanazidi kupungua. Basi akatumia mpaka inafika siku ya 33, anasema alhamdulillah, sasa hivi najisikia niko vizuri, isipokuwa maumivu yamebakia kidogo sana. Je, nina ruksa ya kuendelea wiki moja baada ya hapa? Tukamwambia ruksa hiyo unayo. Akaendelea baada ya wiki moja akawa yuko safi kabisa. Sasa tunamuuliza, unaonaje uzuri wa Uislamu, yale yaliyoelezwa katika Uislamu, unaonaje jinsi ulivyopata shifaa? Yule bwana akasema kiukweli naanza kuamini. Tunamwambia sasa unaonaje ili uingie katika dini ya Kiislamu? Akasema kwa sasa bado natafakari katika sala hilo, lakini kwa sasa naomba mniache. Mpaka leo mwaka wa 4 bado anatafakari. Ni hatari. Sasa haya mambo ni mambo ambayo yamefundishwa katika dini yetu. Insha Allah. Ahsan, insha Allah, ahsan. Bismillah. Naam. Insha Allah. Sasa wakati huu naomba nitoe fursa ya maswali kwa yule mtu mwenye swali, ili tuone namna gani tunaweza kuwa tumefahamu au namna gani tunaweza tukapata changamoto katika haya inshallah. Kama kuna mtu mwenye swali, tunatoa fursa hiyo aulize ili tuweze kupata changamoto au tuweze kufahamu baadhi ya mambo ili faida iweze kupatikana inshallah. Naam, Sheikh.
Swali.
Naam.
Umezungumza kuhusu habari ya viungo,
Naam.
viungo ile kufanya friction.
Naam.
Kwa mfano kama goti hapo, viungo vimeshikana hivi.
Naam. Hakika.
Sasa nimekwenda juzi juzi wiki iliyokwisha, nikapigwa x-ray,
Naam. Tayib.
wakaita kuna ugonjwa unaitwa arthritis.
Tayib.
Nimekwenda kwa matatizo ya guwili, ikapatikana guwili ndio ugonjwa.
Sahih. Subhanallah. Naam.
Maana alipigwa yote mawili, nasema yote mawili yana arthritis.
Ndio. Naam.
Hapo anasababishwa na uti wa mgongo pia ama?
La, hapo isababishi na uti wa mgongo. Hiyo kuna vitu wanaitwa righwatun safrawiya au wanaita safra. Safra maana yake ni ziada ya haru yabis katika mwili wa mwanadamu. Haru yabis inapozidi sana, mara nyingi huwa inazalishwa katika tumbo la mwanadamu, alafu ile sasa huwa inatembea katika mwili mzima. Sasa ikienda kwa wingi katika sehemu fulani, hasa katika sehemu za mafasil, sehemu hizi za maungio, ndo huwa inaweza kutengeneza vitu vya namna hiyo. Hiyo sio uti wa mgongo, shekhe wangu, ni vitu wanaitwa safra au haru yabis, ambazo zikizalishwa kwa wingi huwa zinaweza zikaenda kwa wingi sana katika sehemu za mafasil au maungio haya, ndio inaweza kusababishia mwanadamu hali za namna hiyo. Kwa maana magoti hayo kuwa katika hali ya namna hiyo ni hizo haru yabis. Na anasema mmoja katika wanachuoni, anasema al-urfu bil mashakil nisfu al-ilaji, kulijua tatizo ni nusu nzima ya tiba, kwa sababu ilaji zitakazokwenda zitakuwa sambamba na yale matatizo husika. Sasa nini unaweza ukafanya ndio jambo la msingi sana. Sijui unaweza kuwa tayari hapo uandike habari hizi. Naam, baadaye inshallah. Naam.
Mimi nina swali.
Naam, inshallah.
Salamu alaikum.
Wa salam.
Mimi na mama nilikuwa mzima kabisa,
Naam. Tayib.
lakini sasa magoti joint
Ndio.
unaona,
Naam.
na ndio sababu mimi natembea hivi.
Tayib.
Huyu mzee huyu alinipeleka mimi siku moja, lakini nilikuwa mzima kabisa, nilikuwa natembea ingawa mimi mzee, lakini magoti ilikuwa sawa, miguu ilikuwa sawa.
Naam.
Sasa miaka michache tu tayari nina shida.
Naam.
Aha.
Sasa dawa yake ni nini?
Tayib. Sheikh ameuliza swali zuri sana kwamba magoti yamekuwa yakimuuma sana na sehemu hizi.
Nasubiri bado bado, mimi sifichi chakula usiku ile ina miaka sijui mingapi, toka miaka 2012, 13 mpaka sasa sijaona chakula ya nyumba.
Naam, inshallah. Naam. Subhanallah. La, na ndivyo inavyotakiwa. Mimi nasema
Chakula hiyo imenishinda.
tayib. Sasa inshallah.
Maanake tuko wanaume hapo wenyewe vijana.
Hakika, hakika.
Hiyo chakula sasa ni nini imenisababisha?
Hakika inshallah. Kwanza
Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 4.5 basi, na bado nina mtoto mdogo kutoka Tanga.
tayib. Na aiwa, kwa hiyo natamani Mwenyezi Mungu akipenda apatikane mwingine.
Bado nataka
Takbir. Hivi ndio inavyotakiwa wana.
Sasa niambie
Haswa Sheikh wangu, hii hali inatakiwa upate kitu kinachoitwa wanaita habat sauda,
habari soda yani.
sawa? Alafu upate na kitu anaita hilba au hulba.
Hulba yote hiyo nimeshakunywa, habari soda nimeisugua wapi?
Ngoja basi.
Hulba yote hiyo wameniambia unakunywa kwa supu, nimekunywa
Ngoja. Allahu akbar. Naam, kwamba upate hulba, habat sauda, upate zanjabil, tangawizi ile, sawa.
tangawizi.
Alafu kuna kitu kinachoitwa mjaafar, mti fulani unaitwa mjaafar, unaupata ule.
Sasa nimesikia sikia lakini sijui.
Sasa ukishapata hizi tatu hizi, zinatakiwa uzitengeneze katika mfumo ufuatao. Zote zisagwe pamoja, upate unga katika.
Sasa baba yangu, mimi hapa ni mgeni. Hata ile ananifahamu vizuri sana.
Naam.
Mimi nimetoka bara,
Tayib.
nimekuja kwa ajili hii.
Naam.
Sasa si uniandikie nitume mtoto afanye vile, naomba na kusihi uniandikie yote na vile ya kufanya.
Naam. Inshallah hakuna shaka. Naam.
Nimesikia hata hiyo tikiti maji mbegu yake uniandikie yote, nakusihi tafadhali.
Naam. Inshallah biidhnillah. Inshallah.
Hata kesho ukiwa mzee utasihi watoto.
Inshallah biidhnillah. Basi nafikiri wakati nao umetaraddad, sio? Kwa hiyo inshallah tutamwandikia mzee hizo habari, na ambaye anayezihitaji inshallah tutakuwa tumeziandika, basi anaweza akanukuu pale na tutaelekeza pia matumizi yake. Naona muda wa sala umefika, bado dakika 5. Basi huu ni muda mzuri wa tusali sunna, tutoe fursa hiyo insha Allah.
Guarantee bana. Mwalimu yetu bana.
Mi naomba niishie hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.